Mimi naye nimekuja na machungu kabisa. Nimekuja na machungu. Anita Dave, please. Sijai kuongelea hivi, lakini imebidi tu nikuongelelee. Anita Dave, this is for you. Na mkiwa na Marcus na Jeremy. First of all, niko kwako kwa Anita Dave. You should respect Senior Dave. Respect Senior Dave kabisa kabisa kabisa. The reason I'm saying this, Anita Dave, ujue Senior Dave ni baba ya mtoto wako. Na siri zenyu zote mnazijua. Mnazijua vizuri kabisa. Wewe unajua vizuri sana mmekuwa mkifanya kazi na Senior Dave. Kazi nyingi kabisa. Mmekuwa mkifanya vitu nyingi sana na Senior Dave. Lakini saa zile mmekuja kukosana, na tunataka kujifanya sasa wewe ndio unataka kusema vile sasa mambo inaendelea kwa ground. Anita, I think there is something wrong with you. There is something wrong with you. It's either you go for checkup, head checkup, ama ufanyiwe deliverance. Cause wewe umekuwa ukifanya loyal test. Hizo zote si umefanya? Saizi unaanza kusema ati Senior Dave ana script, ana script. So you mean zenye ulikuwa unafanya zote zilikuwanga ni script? Anita, do you mean zenye ulikuwanga unafanya zote zilikuwanga ni script? Kwa sababu umeanza kukuja hapa na kiherehere na mdomo baki unasema ati oh, Senior Dave anafanyanga script. Zote zenye ulikuwanga unafanya zilikuwanga script? Wakati ulikuwa umekidnapiwa, hiyo yote ilikuwanga ni script? Ilikuwanga ni uongo, si ndio? Hivyo ndio nataka kumaanisha? So each and everything that you are doing right now, hizo zote ni script. Tuachishe bwana, tuachishe hiyo mambo yako. Anita, please tuachishe hiyo mambo yako. Tuachishe. Wanasema tusiingilie mambo ya ndoa, lakini hapa sasa itabidi sasa tuingilie kwa sababu what you are doing is nonsense. Totally nonsense. And I owe you no apology. Kwa hii siwezi, sina apology hata kidogo. There's no way sasa ikifika mahali sasa saa zile Senior Dave amepatikana, unaanza kutafuta maneno venye utakuja kuiunganisha pamoja. Mnafanya mnajipigania masimu hapo mkiwa na Jeremy. Jeremy, kwanza mimi nakuonea 18 sana. Jeremy, I can see you from far. From far, from far. Nakuonea mbali sana. Mnaanza kusema ati ni mascript, mascript. Jeremy, wakati, hebu nikuulize, wakati ulikuwa unaingia ma live hapa ukisema unatafuta Senior Dave, ilikuwa ni script? Ulikuwa unafanya ukijua ni script, eh? Jeremy, I am talking to you. Ulikuwa unafanya ukijua ni script? Wacha hiyo ufala uko nayo, wacha hiyo ujinga uko nayo. What you are doing right now, it is totally nonsense. Na kama huna kazi nyingine ya kufanya, tafuta tu kazi ya kufanya, haina shida. Senior Dave ni brand kubwa. Nataka nikuambie hivyo Jeremy, mkiwa na hata na huyo Anita. Nataka niwaambie, Senior Dave ni brand kubwa. Na utatafuta njia zote za kummaliza, hautaweza. You will not. In fact, ndio unaendelea kumpatia momentum ya kuendelea kupanda juu kabisa. Ndio unaendelea kumfanya apande ngazi kabisa. You will never succeed in that. Umeanza na nyinyi wenyewe ndio mtamaliza na mtajimaliza nyinyi wenyewe. It is just a piece of advice yenye nawapatia. It is either you join the song or you live peacefully bila mambo mingi. Cause hata mkishinda mkiungana, hata mtafuta watu 200, hata mtafuta watu elfu ngapi, mkijaribu vita, you will never succeed. You will never, never succeed. Jeremy, nimesikia kila kitu yenye umeongea kwa hiyo audio yenye mlikuwa mna communicate na Anita Dave. Wote mtakuja na mama yako kwa studio. Mkuje na DCI. Go and come with that DCI mwingine mwenye mnasema mtakuja naye. Endeni mkuje naye. Na mseme kila kitu yenye mnataka kusema pale. Endeni mkuje naye. Nowadays fear is gone. Umesaidiwa na Senior Dave, Vitu nyingi sana amekufanyia mpaka hata hiyo YouTube yenye unaingia nayo live hiyo yenye unajikaza nayo, yeye ndiye alikufungulia. Sasa umekuja hapa umeanza kumea pembe kama watu wengine hapa vile walikuwanga wanafanya. Mpizi Tycoon alikuwanga hapo. Sasa hizi amepotea pia yeye. Ako wapi? Kiburi ilimpeleka wapi? Mpizi Tycoon kiburi ilimpeleka wapi? Maka ako wapi? Think twice bwana. Marcus, think twice. Jeremy, think twice. Anita, jiuliza mara mbili tatu sana before you do what you are doing right now. Is it safe for you to do so? Ni safe wewe kufanya chenye unafanya saizi? Are you supposed to do what you are doing right now? Mtu mwenye mmekuwa na yeye all that time unakuja kuongea matope kumhusu, kitakuramba. Na siwafichi, mkiendelea hivi kitawaramba kabisa. And you will come begging. Kwenye Senior Dave ametoka, sioni kama ati mnaweza kuja tu na hiyo tu moto yenyu moto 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 hiyo kidogo kidogo yenye inazimwa na mate. Si ati inazimwa na maji, hiyo inazimwa na mate. Hiyo tu moto yenye mko nayo inazimwa na mate. Unajua kuna moto unaweza kuja nayo uone hii hata maji ni kidogo sana. Lakini yenyu inazimwa na mate. He, he, he. Nyinyi na Kasongo hakuna tofauti. Nyinyi na Kasongo hakuna tofauti. Kasongo, nyinyi na Kasongo hakuna tofauti hata kidogo. Kasongo yeye, Mombali na Ngai. Hakuna tofauti hata kidogo. Sio na watu kama nyinyi. But your time is coming. Your time is coming. Kama mtakuwa mmejirudia na kufikiria vizuri venye mnafanya, you will regret. That's all. Shida ni problem.